Young Africans imetua kisiwani Zanzibar tayari kwa kutetea kombe la Muungano, lakini ilipogusa ardhi ya hapo tu kuna kauli kaitoa kocha timu hiyo Pedro Goncalves ambayo itashtua wapinzani. Ikitua jana asubuhi, Pedro amesema kikosi chake kipo tayari kwa mechi tatu ngumu zitakazowasaidia kutetea ubingwa, akisema wachezaji pekee ambao hawakusafiri na timu hiyo ni wale ambao hawataweza kucheza tena msimu huu. Pedro amesema kila mchezaji ana nafasi kwenye mashindano hayo ambayo Young Africans inashiriki, ambapo wameshajua namna gani wataanza mechi hizo leo itakapocheza dhidi ya Mwembe Makumbi City majira ya saa 1:15 usiku. Young Africans inashikilia taji hilo ililochukua msimu uliopita baada ya kuichapa JKU ya Zanzibar kwa bao 1-0 lililofungwa na kiungo Max Nzengeli, mechi iliyochezwa Mei Mosi 2025 pale uwanja wa Gombani kisiwani Pemba. Nikimnukuu kocha Pedro amesema, "Tumefika hapa kama ilivyo kawaida. Hii ni timu ambayo wakati wote inahitaji mafanikio. Tumekuja kama bingwa mtetezi, tunataka kuendeleza yale ambayo tuliyafanya msimu uliopita." Mwisho kunukuu. Amesema Pedro ambaye atashiriki kwa mara ya kwanza mashindano hayo huku akiwa na kumbukumbu ya kubeba kombe la Mapinduzi 2026 kisiwani hapo. Nikimnukuu Pedro ameendelea kusema, "Nilikuwa hapa wakati wa mashindano ya kombe la Mapinduzi, najua namna ilivyo ngumu kushinda dhidi ya timu za hapa. Hatuwezi kuchukulia rahisi timu ya Mwembe Makumbi. Tumekuja kama timu kamili. Wachezaji ambao tumewaacha nyuma ni wale ambao tunaona sio rahisi sana kucheza msimu huu, lakini wengine wote wako hapa. Tutakuwa na mechi tatu mpaka kufika fainali." Mwisho kunukuu. Aidha, Pedro amesema Yanga haiwezi kuogopa mpinzani yoyote, ambapo kikosi chake kitacheza kwa kiwango kikubwa kulingana na ubora wa mpinzani aliye mbele yao, wakitumia ubora wao. Nikimnukuu amesema hakuna nafasi ya kuhofia timu yoyote unapokuwa unafanya kazi na timu kama hii ya Yanga. Tuna wachezaji waliokomaa, wanajua namna ya kucheza mechi za presha. Tutawaheshimu wapinzani ambao tutakutana nao. Kila timu tutakuwa na mpango wa kucheza nayo. Mwisho kunukuu. Mchezo wa mwisho kwa Pedro kushinda kisiwani hapo ni pale alipoichapa Azam FC kwenye fainali ya kombe la Mapinduzi 2026 iliyopigwa pale Gombani Januari 13 mwaka 2026. Imeandikwa na Khatim na Heka na kusoma kwako nami Hamza Saifu.